Ya awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi imemalizika salama. Purukushani zilikuwa nyingi kuelekea katika mchezo huu, lakini hatimaye mechi imechezwa na kila mtu amepata kile ambacho anastahili kupata. Kwa lugha nyepesi ni kwamba football imeshinda. Juhudi na jitihada za wapinzani wetu zilikuwa kubwa za kutaka kunajisi mchezo wa leo. Wakitaka mechi iahirishwe na isogezwe sehemu nyingine, lakini yote kwa yote mpira umeshinda, mechi imechezwa na kila mtu amepata kile ambacho anastahili kupata. Kila mtu amejionea hali ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambayo tulisema ya kwamba unakidhi kuchezewa mechi ya Kariakoo Derby na kila mmoja ameona. Kwa upande huo mpira wa miguu umeshinda. Kuja kwenye mchezo wenyewe, mechi ya leo, dakika 10 za mwanzo ilionekana kabisa Simba hii leo anakwenda kupata ushindi katika mchezo huu, anakwenda kufanya mauaji makubwa katika mchezo huu, na tukapata goli la kwanza, tukapata goli la pili, tukiwa kwenye kiwango bora sana na kwenye uongozi wa hali ya juu sana. Furaha zilitawala kwenye mioyo ya wanasimba, tukiamini ya kwamba muda wetu wa kufanya vizuri katika mechi za Kariakoo Derby umefika, lakini makosa ya kimchezo yakatokea, tukaruhusu warudishe goli moja, goli ambalo liliweza kuwarejeshea imani na matumaini na nguvu ya kuendelea kupambana. Kipindi cha pili wakafanikiwa kurejesha goli la pili na ngoma ikawa 2-2. Tunawapongeza wapinzani wetu kwa kuwa na spirit ya kupambana.